Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Hivyo kama bado hujajiunga na sisi, hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada hapo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Bwana, siku ya jana vilitokea vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumzia ni kuhusiana na show ya Marioo ambayo aliweza kuifanya, ambapo aliweza kualika wasanii walio wengi wakina Alikiba na wasanii wengi ambao waliweza kuhudhuria pale. Lakini pia moja kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria pale alikuwa ni mama mkwe wake ambaye ni Kajala, lakini pia na mpenzi wake ambaye ni Paula. Kila kitu ambacho kilifanyika pale kiliweza kushuhudiwa na watu walio wengi sana. Tulishuhudia Paula aliweza kupanda jukwani na kucheza na Marioo, lakini pia aliweza kumuonyesha mapenzi mazito sana pale jukwani, kwa maana kwamba aliweza kushindwa kujizuia na kuamua kumkisi mpenzi wake ambaye ni Marioo pale jukwani mbele ya mama yake mzazi, kitu ambacho watu wengi waliweza kuamini kwamba ni kweli hawa watu wanapendana, wala hili penzi sio kiki kama jinsi ambavyo watu wengi wanafikiria, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na stori nyingi sana, wengi wakisema kwamba huenda hii ikawa ni kiki tu kwa sababu ya show ya Marioo ambayo alikuwa anatarajia kuifanya siku ya jana na show, na kwenye show hiyo ndo matukio hayo yaliweza kutokea, Paula kuweza kumkisi Marioo mdomo kwa mdomo pale jukwani, lakini pia mbele ya mama yake mzazi, kitu ambacho kiliweza kuonyesha kwamba ni kweli alikuwa na mapenzi ya kweli kabisa na ana mapenzi ya kweli kabisa na mzee mzima Marioo. Sasa ili kuweza kusindikiza hilo na kuwaziba watu wengi midomo, Paula aliweza kuposti leo picha pamoja akiwa na mzee mzima Marioo katika peji yake ya Instagram. Aliweza kuposti picha hiyo na kuweza kuandika maneno ambayo yaliweza kuashiria ni kweli kwa sasa hivi Paula ana furaha sana kwa upande wa Marioo, yani kwa karibu na Marioo basi ana furaha sana ambayo hakuwahi kuipata hapo mwanzo. Paula aliweza kuposti na kuandika ujumbe ambao aliuandika ni kwa sababu ya wale watu ambao wana mashaka kuhusiana na penzi lao kati ya yeye pamoja na Marioo. Kwa hivyo aliweza kuandika na kusema kwamba anamshukuru sana mzee mzima Marioo kwa kuja katika maisha yake, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo amevibadilisha, lakini pia kitu kikubwa ambacho amekisema na kitu ambacho kimesababisha nikuletee story hii ni kuhusiana na kitu ambacho Paula alisema kwamba kwa sasa Marioo ndo furaha yake, ni mtu ambaye amekuja katika maisha yake kwa ajili ya kumpa furaha yeye. Anasema kwamba hajawahi kuipata furaha hii hapo kabla, na anasema pia sijui alichelewa wapi kuwa au kumfahamu mzee mzima Marioo. Hayo ni maneno ambayo Paula ameweza kuyaandika, na katika historia ya Paula kiukweli hakuwahi kuandikia mwanaume yoyote yule kitu kama hiki ambacho ameweza kuiandika kwenye peji yake ya Instagram, akisema kwamba Marioo ndo chanzo cha furaha yake yeye, au sio? Ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja ameweza kutoa maoni yake, wengi wakisema kwamba ni kweli hawa watu wanaendana, lakini pia umri wao kama unaendana hivi, tofauti na jinsi ambavyo Paula alikuwa na mahusiano na watu wengine na vitu kama hizo, lakini kwake pamoja na Marioo ni kwamba wanaendana kwa namna moja ama nyingine. Hizo ni comment baadhi za mashabiki ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na mahusiano ya Paula pamoja na Marioo, lakini kikubwa ambacho Paula alikisema ni kwamba Marioo ndo chanzo cha furaha yake kwa sasa. Ni kitu ambacho hiko ameweza kukiweka wazi, kwa sababu kiukweli katika mahusiano ya Marioo ambayo tunafahamu hakuwahi kuweka wazi hivi jinsi ambavyo amefanya. Tulikuwa tunasikia kwamba yuko kwenye mahusiano na Mimi Mars, lakini hakuweza kuweka wazi kiasi hiki, lakini kwa sasa ameweza kuweka wazi kiasi kwamba watu sasa wanaamini ni kweli Marioo amezama katika penzi la mtoto wa Kajala na mambo ni safi ile kinomanoma. Bwana, kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada hapo utakuwa umetisha ile kinomanoma.